Katika muungano wa Kenya Kwanza iwapo matakwa ya chama cha ANC hayatatiliwa maanani na naibu wa rais William Ruto na viongozi katika muungano huo. Na kama anavyoarifu Violet Auma, chama cha ANC kupitia seneta wa Kakamega Cleophas Malala kimesema sharti ANC, ambacho ni chama tanzu katika muungano wa Kenya Kwanza, kipewe nafasi ya naibu wa rais.
Ni bayana kuwa nyufa zimeanza kuonekana katika muungano wa Kenya Kwanza unaoshirikisha vyama vya UDA chini ya naibu rais William Ruto, Musalia Mudavadi wa ANC na Ford Kenya cha Moses Wetangula.
Ile makosa tulifanya kwa NASA, sisi kama ANC, we are not ready to commit the same mistakes.
Hii leo seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala akionekana kutoridhishwa na mipangilio katika muungano huo. Akizungumza eneo bunge la Malava, Malala amesema kuwa kama chama hawatakubali wadhifa mwingine katika muungano huo isipokuwa nafasi ya pili baada ya rais.
As ANC, our irreducible minimum is the Deputy President of the Republic of Kenya. Kenya Kwanza sio coalition ya maeneo ya regions. That is why sisi kama ANC tunasema ya kwamba vile tumekubaliana, rais na yule ambaye atapeperusha bendera ya Kenya Kwanza anaitwa William Samoei Ruto. Kiti cha Deputy President katika Kenya Kwanza ni lazima kikuje hapa kwa chama cha ANC na awe Musalia Mudavadi.
Kulingana na Malala, kuna njama ya kumpiga kumbo Musalia Mudavadi na badala yake wadhifa huo kuchukuliwa na watu wa Mlima Kenya ambao kulingana na Malala hawana tajriba na uwezo wa kushikilia nafasi hiyo.
Watu wasikae mahali pamoja waseme ati kwa sababu hao wamekaa kwa mlima au wanatosha kukua naibu wa rais kuliko sisi ambayo tumekaa hapa chini.
Chama cha ANC kinashikilia kuwa kamwe hawatakubali kuchezewa shere kwa rais na naibu wa muungano huo kutoka katika chama cha UDA, ilhali muungano huo una vyama vitatu ambavyo vina watu tajika na wenye ujuzi wa kufufua uchumi wa nchi na kuleta uongozi mpya kama Musalia Mudavadi. Violet Auma, TV47, Kakamega.